Mheshimiwa Bwege, karibu sana.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba.
Tumekuona leo katika viunga vya ACT Wazalendo. Tunafahamu ni chama chako lakini haukuonekana kwa muda mrefu. Nini labda kilipelekea wewe kutokuonekana kwenye siasa za chama na mazingira mengine kwa ujumla?
Nimekuja leo hapa kuja dhumuni kubwa kuja kuchukua fomu ya ujumbe wa kamati kuu kanda ya kusini. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili hiyo. Na nakuja wakati mwingi, lakini bahati mbaya nakuwa tunakosana kosana tu. Hata juzi nilikuwepo hapa katika kamati katika kikao cha halmashauri kuu, kwa sababu mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu taifa. Kwa hiyo nilikuja katika kikao hiko, na juzi nilikwenda Dodoma kidogo katika bunge, na leo niko hapa nachukua fomu kwa maana ya ujumbe wa kamati kuu chama cha ACT Wazalendo.
Na kwa mtu labda anaweza akakuona leo, anaweza akashtuka kidogo. Tunaona unatembelea hivi vifaa kama magongo, wengi wanapenda kuviita. Tunaona unatembelea hivyo. Kwa mtu ambaye hajakuona kwa muda mrefu anaweza akashtuka. Labda unaweza ukaturudisha nyuma.
Ni kweli kabisa, mimi nilikuwa naumwa kisukari. Kwa bahati mbaya nikawa na kidonda katika mguu, nikaenda hospitali ya wilaya Kilwa, wakanipa transfer kuja Muhimbili. Nilipofika Muhimbili, vipimo vikaonyesha kwamba wale wadudu, kuna wadudu wamepatikana ambao wameingia katika mfupa mkuu. Wakasema kwa jinsi ilivyokuwa hauwezi tena kutibika mguu, na tukiachia wadudu wakipanda juu unaweza ukaathirika zaidi. Kwa hiyo akanishauri nikate mguu. Nikaona sawa, ni kwa kuwa wataalamu washasema. Kwa hiyo nikakata mguu. Na nina asili ya kisukari kama miaka 20 ilikuwa naumwa kisukari.
Miaka 20.
Kwa hiyo nafikiri kisukari ndio kisababisha kwamba hayo mambo yatokee. Kwa hiyo nipo hapo kwa sababu ya mguu sina kweli, na kisukari ninacho kama miaka 20 na hivi sasa hivi. Na baadaye nikapata stroke ya mdomo, na upande huku nikapata stroke ya mdomo. Kwa hiyo hali hii ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kapanga kwamba Bwege awe hivi na sasa hivi awe hivi. Basi nashukuru kwa sababu Mwenyezi Mungu huwezi kumkosoa, ana makosa, ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Kuna clip moja ilitembea kwenye mitandao ya kijamii ulionekana huko na rais kama unamnong'oneza kitu na ulikuwa unaonesha mguu. Kuna jambo gani mlikuwa mnaongea na rais pale?
Rais alipofika Kilwa alinitafuta kwa sababu ni mtu ambaye nilifanya naye kazi miaka 5 bungeni. Kwa hiyo alipofika Kilwa alinitafuta, na baadaye akauliza kwenye mkutano kwamba Bwege yuko hapa, nikasema mimi nipo. Basi alipomaliza hotuba akawa anakuja pale nilipokaa, na nikawa namwambia matatizo ya Kilwa. Kwamba pale ninavyotetea pale nilikuwa namwambia matatizo ya Kilwa. Lakini na yeye vile vile akasema kwa hali uliyokuwa nayo, kwa sababu ilikuwa kabla sijakata mguu, aliona mguu na matatizo. Akasema mimi nitakusaidia, na kweli alinisaidia milioni 10 ili niendelee na matibabu. Kwa hiyo alikuwa anazungumza kwamba kuna mambo nilimwambia ambayo yanafanyika Kilwa sio sawa sawa, na yeye akasema mimi nitakusaidia katika tiba yako ya homa uliyokuwa nayo.
Lakini licha ya yote bado tunakuona ukiendelea na harakati za chama. Hii haijakurudisha nyuma kwa kiasi fulani, labda kuona saizi unapaswa upumzike, naona unataka kugombea tena?
Siwezi kupumzika. Mimi siasa ndo chakula changu. Siwezi kupumzika. Kupumzika kwa siasa mambo mawili tu. Niwe kitandani siwezi kutembea au nife. Lakini siasa ndo chakula changu, siasa ndo utamaduni wangu, na siasa zangu mimi sio siasa zile za porojo porojo zile. Siasa zangu mimi nasimamia ukweli na haki. Ukweli na haki. Sasa haki na ukweli hauna mwisho. Hauna mwisho. Kwa hiyo siasa zangu hazitakuwa mwisho kwa sababu nasimamia haki na ukweli. Na dunia haiwezekani watu wote wakawa wa kweli na wanatenda haki. Kwa hiyo siasa siwezi kuiacha kwa sababu mabaya yapo. Kwa hiyo siwezi kuacha siasa. Kwa hiyo mimi Naendelea na siasa.
Na unasema huwezi kuacha siasa na unaendelea na siasa na bado upo kwenye siasa tunakuona. Vipi labda unaweza ukaongeleaje kuhusiana na demokrasia ya nchi yetu toka umetoka kwenye ubunge na saizi upo kwenye harakati za chama na jitihada nyingine zinaendelea kujiimarisha kisiasa na mambo mengine. Siasa ambazo zinaendelea saizi za chama tawala, vyama vya upinzani, demokrasia. Kipindi kile mlikuwa mmefungiwa sana kufanya mikutano, hata mikutano ya ndani mlikuwa mnazuiliwa, lakini sasa naona kuna maandamano yanafanyika. Na wewe kuna kipindi ambapo ulikuwa unachachamaa sana kuhusiana na haya mambo ambayo mlikuwa mkubaliani nayo. Sasa hizi naona kuna mambo fulani fulani yanaenda vizuri na kuna baadhi mambo mengine bado mnakuwa mkilalamikia. Wewe unazionaje siasa za kipindi hiki tofauti na kipindi ambacho kimepita?
Kwanza siasa kweli zimebadilika. Siasa zimebadilika. Tulianza siasa vizuri, baadaye ikaingia zahma. Alipokuja Mheshimiwa Magufuli akaleta dhahma, na sasa hivi kidogo inalizisha. Inalizisha, lakini haijakamilika. Maana kuna kuridhisha na kukamilika. Inaridhisha lakini haijakamilika. Kwa hiyo siasa za sasa au demokrasi ipo, lakini bado haijashamili inavyotakiwa. Na wanaposema kwamba ndani ya vyama, mpaka sasa hivi katika vyama vyote vya siasa bado yale makovu ya chama, mfumo wa chama kimoja wangali nayo makovu. Mwanzo kulikuwa na vidonda, vidonda vimepona, lakini makovu yapo kwa vyama vyote. Ubinafsi upo, uafizina upo, udikteta kidogo kidogo upo. Sasa kazi tuliyokuwa nayo sasa hivi ni kupambana demokrasi ishamili ndani ya chama na nje ya chama. Kwa hiyo hiyo inajulikana, na vitu kama hivyo sio vigeni. Hata wakati wa Yesu, wakati wa Muhammadi, watu wanafiki wanakuwepo katika kundi, wapo katika kundi, tunavumiliana, tunaelimishana, mwisho wa siku tutafaulu tu. Tutafaulu.
Ndio, kwenye chama tunaona kuna vitu fulani mlikuwa mnavipigania kuhusiana na masuala ya tume huru. Tukirudi pale pale kwenye masuala ya maridhiano ambayo ni fohara za Mheshimiwa Rais.
Sisi kama sisi ACT Tume Huru tulipeleka mapendekezo 10. Katika mapendekezo 10, 6 yamekubaliwa, 4 hayajakubaliwa. Kwa hiyo tumepita nusu ya yale ambayo tumeyataka. Kwanza tuna sapoti kwamba yaliyopita yale alhamdulillah, na haya mengine 4 tutayadai, na Mwenyezi Mungu kwa yupo na juhudi itakuwepo, zote zitapatikana. Yale yote tuliyotaka sisi itapatikana, kwa sababu mimi naamini Rais Samia ni rais msikivu, ana hekima, ana busara, pia ni mpenda demokrasia. Kwa hiyo atakubali tu, kwa sababu kila jambo lina mwanzo na hatua kwa hatua. Kwa hiyo mimi kuhusu mambo ya katiba, tume huru, naamini kwamba chini ya uongozi wa Samia yatatekelezeka yote hayo, na namuomba Rais Samia hayo ayatekeleze ili CV zake zizidi kuwa mzuri zaidi.
Kwa hiyo una mategemeo makubwa chini ya Rais Samia, yote ambayo mmekuwa mkiyapigania yataenda kukubalika. Na tunaona maandamano yanafanyika bila vurugu yote.
Ndio ninavyokuambia kwamba Mama Samia ni mtu wa demokrasia.
Zamani haikuwa rahisi.
Anaacha watu waandamane, wafanye mikutano, waseme, wakosoe. Huo ni msingi mkubwa sana demokrasia. Mtu kuwa huru kusema, kukosoa, kuandamana. Wache waandamane, wache waseme. Mabaya utawaachia, mema utayachukua. Na ndio anavyofanya yeye Mama Samia. Lakini ukiziwia maandamano wakati katiba inaruhusu, Na yeye ameapa kwamba atalinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kamweka shahidi Mungu, alafu baadaye katiba yenyewe akawa anaipindisha. Sio sawa sawa. Kwa hiyo mimi namuomba. Mimi najua anafanya mambo hatua kwa hatua, kwa sababu kuna watu nyuma yake wa CCM zake ni wahafidhina, hawataki afanye. Sasa kwa hiyo ana busara nyingi na ana hekima nyingi, anawachukua taratibu, lakini atawafikisha tu ukutani siku moja. Kwa sababu katika uongozi
Unamaanisha ndani ya chama chake kuna watu ambao hawakubaliani naye.
wapo wakubaliani naye, ndio kila chama humu ndani ya ACT kuna mambo, kuna wengine wanayataka na humu ndani wanavinga. Na hiyo ndio demokrasia. Hiyo kupishana fikra ndio demokrasia yenyewe.
Sasa hawawezi kumkwamisha ile dhamira yake njema anayoitarajia
Ndio maana anakwenda hatua kwa hatua. Anakwenda hatua kwa hatua.
watu.
Anajua sasa hivi hapa nitie ndimu mchuzi huu. Sasa hivi hapa nitie bizari. Kwa hiyo anakwenda hatua kwa hatua. Anatumia hekima. Na katika dunia kiongozi mzuri yule ambaye amepewa hekima. Hata Nabii Sulemani alikuwa kiongozi mzuri kwa sababu amepewa hekima. Na hekima ni kitu ambacho kinamfanya mtu kufikia lengo. Hatumii nguvu. Wewe ulisikia wapi? Mheshimiwa, ulisikia wapi? Rais mpinzani anatengeneza kikao cha vyama vyote vya siasa, na yeye anakuwa mgeni rasmi, anakusikilizeni, anavumilia, na nyinyi mnasema, na ungetoka nje mnanitukana, hata habari hana. Yule mama ana akili sana. Na hii inatokana kwamba hawa wanawake hawa wana huruma na wana busara wanapoamua, lakini wakiamua ukatili wanafanya ukatili kweli kweli hawa wanawake hao. Lakini wengi wa wanawake ni watu ambao wana huruma, wana hekima, wanajua uchungu wa mwana. Naamini kabisa kama Mama Samia atayafanya mengi katika nchi hii. Atafanya mengi kwa nchi hii. Anakwenda hatua kwa hatua. Anakaa na Chadema, anakaa na vyama vyote, anaongea nao. Ana pressure. Angalau kuna kundi la CCM linampa pressure. Naambia tulieni tu. Na kuna siku moja leo kusema, mbaya wangu mimi mkubwa si mpinzani, isipokuwa mbaya wangu mkubwa hawa waliovaa mavazi ya kijani ndio wabaya wangu hawa. Wapinzani ukiwatimizia mambo yao tu kazi imekwisha, lakini hawa, na sijui umenielewa, sijui umenielewa, na sijui ulimuelewa Samia kwamba ndani ya chama chake kuna watu hawataki anayoyafanya.
Nakuelewa. Kuelewa.
Ndani ya chama chake ndio wabaya zaidi kuliko sisi.
Hawakubaliani naye.
Kwa hiyo anakwenda hatua kwa hatua. Na Watanzania wasikate tamaa, wamkumbushe, wamshinikize, wamkosoe, nchi iende.
Kuna jambo lingine Mheshimiwa Bungara, tunakuuliza mambo kwa sababu tunafahamu wewe ni mwanasiasa wa muda mrefu na mwanasiasa mkongwe. Kuna jambo la sakata, sukari imekuwa ni adimu hapa nchini. Wafanyabiashara wamekuwa wakipanga foleni kuitaka hiyo sukari. Wengi wanakumbuka miaka ya kipindi tunapata uhuru, hata chumvi ilikuwa tunapanga foleni. Hili jambo linatokana na nini? Na labda kuna wafanyabiashara wanaficha sukari, serikali imeshindwa kusimamia, au kuna jambo gani ambalo kama mwanasiasa unaweza wa muda mrefu unaweza kulitambua, labda kuna wanasiasa wapo nyuma ya hiki kitu, labda kuna jambo wanataka litokee ili watimize malengo yao?
Mheshimiwa, nchi hii inaendeshwa sio kwa kutumia katiba wala sheria. Hiyo katiba yenyewe mbaya hiyo. Hiyo hiyo katiba yenyewe hiyo hawaifuatishi. Hiyo hiyo ambayo sisi tunailalamikia. Kuna vipengele hawaifuatishi. Na wana michezo wanacheza, ndio tabu ya ufisadi na rushwa katika nchi hii. Ufisadi na rushwa ndio tatizo kubwa. Tulikuwa tuna maadui watatu: umaskini, ujinga na malazi. Sasa hivi wameongezeka maadui katika nchi hii. Kuna ujinga, umasikini, malazi, ufisadi. Ili ufisadi, rushwa, tatizo kubwa sana. Sasa kwenye ufisadi hakuna haki. Kwenye ufisadi watu wanafanya chochote wanachokitaka. Kwa hiyo hii sio sisi hatuwezi kuwa na bei ya sukari kuwa chini. Isipokuwa kuna mchezo unachezwa kati ya watawala na wafanya biashara. Sasa tunaomba watawala waangalie kwa makini huo mchezo unaofanya. Hata nje agizeni hata nje sukari, kama hapa kuna hatuna uwezo kuzalisha kwa wingi. Agizeni nje, na ukiagiza nje sukari itashuka bei. Lakini hao watu wanataka, kuna watu, unajua serikali ya CCM mheshimiwa, ndio maana sisi tunakuwa wapinzani. Ndio maana sisi tunakuwa wapinzani. Serikali ya CCM hawaangalii matatizo ya watu. Wanaangalia wao wanaishiji, Wao wanatawala vipi? Leo huyu mtu wa sukari akimwambia tu bwana, mimi natoa bilioni 10 kuisaidia CCM, lakini sukari isiingie. Wanakubali hawa.
Unakubali
Wanakubali. Wanakubali kwamba wao wanaona CCM ni bora kuliko wananchi. Kwa hiyo kuna michezo inachezwa ambayo tuna hisia. Sisi Waislamu tunasema hisia haramu, lakini kuna hisia haramu na kuna hisia halali. Kila kitu kina kushoto na kulia. Tunahisi kwamba kuna mchezo kati ya wafanyabiashara sukari na watawala. Sasa tunamwomba Mama Samia aiangalie hiyo. Aiangalie hiyo. Kama sukari hakuna, aagize nje, sukari itashuka. Sukari itashuka. Kwa hiyo kuna mchezo unachezwa.
mchezo
Mimi naamini hivyo. Na kama wanataka kutatua, siku moja tu. Siku moja tunaanza kutatua yote. Ikawa sukari inaonekana na watu.
anaweza labda akaleta sukari kutoka nje ili hata wale walioficha sukari yao iwafie kwenye maghala.
Ndio. Tuseme rais akisema tu kwa kuwa sukari sasa hivi haba, mpaka atumie neno hilo hilo, sukari haba, na ruhusu kuanzia sasa hivi sukari itoke nje ije Tanzania. Basi siku ya pili sukari itashuka. Siku ya pili sukari itashuka. Ndio hivyo mheshimiwa. Lakini kama yeye ataka, ndio hilo ndio tatizo, ndio tabu ya Mama Samia.
Kwa nini hilo halifanyiki sasa?
Mama Samia anatumia sana busara na hekima nyingi. Kuna wakati mwingine mtoto wako akiumwa malaria, piga sindano, analia, lakini unajua kwamba hii sindano baadaye itamfanyaje?
Itamtibu.
Itamtibu. Lakini ukisema mwanangu sindano huyu, hiyo ndio tatizo Mama Samia. Anachelewa sana katika maamuzi. Katika maamuzi. Kwa hiyo mimi naomba kama Mama Samia, kama kuna tatizo la Watanzania na yeye akaliona, afanye kazi kwa haraka.